Tumeingiziwa hizo fedha na zimeanza, na ametuongezea milioni 300 ya kujenga nyumba ya mkurugenzi. Amesema na mkurugenzi wenu akitoka nyumbani akute na ofisi nayo ni mpya. Hapo vipi? Ndugu zangu, niwaambieni tuna mradi ule wa bypass pia ambao sasa hivi Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoka kuukagua. Huo sasa sitaki kuelezea sana kwa sababu ameuona na atakuwa na maneno ya kuuelezea. Lakini pia tuna mradi wa tax ambao umetupa fedha. Tayari awamu ya kwanza imetoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa soko la Kihesa, na tayari kuna ujenzi wa barabara unaendelea wa barabara ya Mkimbizi Mtwivila. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hili. Tunaomba atusaidie sasa awamu ya pili tuweze kujenga daraja la Isakalilo Kitwiru. Hapo vipi? Iringa oye! Ndugu zangu, mtakuwa mmenisikia pia bungeni nikiongelea soko la Machinga Complex. Ni serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan imetuahidi shilingi bilioni 4.7 kujenga soko la Machinga Complex ndani ya Iringa Manispaa. Hapo vipi? Wangapi wamefurahia hilo soko? Samia oye! Iringa safi! Ndugu zangu, tumshukuru sana Dr. Samia pia kwa ajili ya kiwanja cha ndege cha kisasa. Kiwanja cha ndege cha kisasa. Sasa hivi kiwanja kile kimekamilika, tuko kwenye awamu ya pili ambapo linajengwa jengo la abiria. Nafikiri waziri wa uchukuzi yuko hapa na analifahamu vizuri na yeye atalielezea vizuri. Hii uwanja ule ni faida kubwa kwa Wanairinga. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Dr. Samia kwa ajili ya hilo, tunaomba liweze kukamilika. Nina maombi machache Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa niaba ya Wanairinga. Ombi la kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Iringa ukituuliza changamoto zetu, tutakwambia changamoto yetu ya kwanza ni barabara, changamoto yetu ya pili ni barabara, changamoto yetu ya tatu ni barabara. Mimi nasema uongo, nasema kweli? Nasema uongo au kweli? Wanaosema anasema ukweli anyoshe mkono juu. Nyosheni mikono juu. CCM oye! Nimesema CCM oye kwa sababu ndiyo chama tawala ambacho kimetuahidi kuhakikisha kwamba barabara zinajengwa na zinafikika. Ndugu zangu, barabara za mitaani, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba barabara za mitaani hapa Iringa Manispaa ziangaliwe. Na najua kuna wenzetu hapa, wenzangu, wananchi wenzangu watasimama kuzungumzia barabara mbalimbali hapa kama kero. Ziko barabara za kata za pembezoni mwa mji, kata zote ukianzia Nduli, ukienda Mkimbizi, ukija Mtwivila, ukienda Mkwawa, Isakalilo, Kitwiru, Igumbilo, Mwangata, Frelimo, Kihesa, wote maeneo yote huku ni malalamiko ya barabara zetu za mitaani haziko vizuri, hazipitiki. Kwa hiyo tunaomba ziangaliwe. Na alipokuja Mheshimiwa Rais, mimi nilisimama kwenye podium hivi hivi nikaomba walau kilomita 50 tu hapa manispaa tukipata, tutakuwa tumemaliza kabisa tatizo la barabara za msingi za ndani ya Iringa Manispaa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka 2024 alipita hapa mkimbiza mwenge wa kitaifa na msafara wake, tukampeleka pale kwenye soko kuu la Iringa, akaliona, akatamka pale akasema soko hili halistahili kuwepo Iringa mjini, hili soko linatakiwa livunjwe na lijengwe jipya, na akasema atawasilisha hilo ombi kwako. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba mlitazame soko kuu la Iringa mjini. Lile soko ni la kihistoria tangu enzi za mkoloni mpaka leo, lina miaka mingi. Tunaomba sasa litazamwe ili tuweze kulirekebisha na lifanane na mji wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nina ombi lingine. Nimebakiza maombi mawili tu Mheshimiwa Waziri Mkuu, usinichoke. Ninaozungumza kwa niaba ya wananchi wangu, kwa hiyo najua kuna mambo wanatamani wayasikie. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuombe. Hapa tuna gereza la mkoa. Lipo hapa manispaa. Tuna gereza la mkoa. Ili gereza tangu mimi nazaliwa nasikia viongozi wakiomba lihamishwe mjini liende nje ya mji. Na huko tulitoa eneo, tumetoa eneo pale Mlolo liende pale, lakini mpaka leo mradi ule unakwama, haufanikiwi. Tukuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo umekuja, Tunaomba uondoke na hili, utusaidie lile gereza la mkoa pale lihamie Mlolo, na Mlolo pale tumeshawapa eneo kubwa magereza, na wao wamesha kwa kujiongeza, sijui wamepata wapi fedha, lakini wamejiongeza tayari, wameshaweka na miradi yao. Lakini nilipomuuliza mkuu wa gereza akaniambia, bwana, hapa tungepata fedha ya kutosha tungekuwa tumeshahama hili gereza. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, gereza lile liweze kuondoka. Sisi tuna nia ya kupanua ile hospitali ya rufaa pale iweze kutoa huduma za afya zaidi kwa wananchi wetu. Sasa pale pamebana sana, kila tukitaka kupeleka miradi mikubwa, Dr. Samia anataka kuweka fedha pale na vitengo vingi, afungue vitengo vya afya, lakini anakosa eneo. Kila tukiulizwa tunasema hatuna eneo, wakati lile gereza lingeweza kuhamishwa. Tunaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili jambo ulichukue na ulione kwa namna utakavyoona, ili tuweze kusaidiwa Wanairinga lihame pale. Mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi Iringa manispaa, kama ulivyoona huu mji wetu, huu mji zamani ukija unaona ni mji mkubwa sana, lakini leo population imeongezeka, idadi ya watu imeongezeka, wawekezaji wamekuwa wengi, wananchi wanawekeza kila mahali, mji umejaa watu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna tatizo la ardhi hapa Iringa manispaa. Tunaomba utusaidie tuongezewe maeneo. Kuna maeneo ambayo tungeomba utuongezee. Tunaomba wenzetu wa Iringa vijijini wakubali, na wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu tusaidie, watuachie baadhi ya kata. Kwa mfano kata ya Mseke tayari imeshakuwa mjini pale, tunaomba ije mjini ile itambulike kama sehemu ya manispaa. Lakini kuna kata zingine hizi za jirani kama Ilole na kadhalika za upande wa Kilolo zinaweza zikaja Iringa manispaa. Leo hii ukienda pale Isakalilo huwezi kujua sasa uko mjini au uko Iringa vijijini. Kuna kijiji pale kinaitwa kijiji cha Isakalilo, hapo hapo tena kuna mtaa unaitwa wa Isakalilo huko manispaa. Vitu kama hivi tungeweza kuvileta ndani ya manispaa ili tuongeze eneo letu liweze kujitosheleza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tuna mapenzi makubwa sana na Dr. Samia, ndio maana unatuona tukizungumza, hata tukiwa tunaomba kwa bashasha. Tofauti na mikoa mingine ukienda watu unaona wanaomba huku wanakukaripia. Sisi tunakuomba kwa bashasha kabisa. Tunakuomba kwa bashasha kama ulivyosema tulivyokuwa kule kwenye mradi wa bypass, kwamba sisi na watu wa Singida huwa hatuna utani sana. Hatuna utani sana. Lakini mimi Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitaka nikwambie jambo moja la kijiografia ambalo linaweza likatufanya tukaanza kuwa na utani kati ya watu wa Singida na sisi. Ukiangalia jiografia ya Iringa utaona imezungukwa na mikoa mitano. Mmoja wa mkoa ambao uko kwenye mipaka ni mkoa wako wa Singida, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikuwa naomba hii, this is for long term plan, huko mbele tunakoelekea tuanze kufikiria, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuwa na barabara itakayotoka Iringa Pawaga Singida, inaingilia pale Manyoni. Pale kuna njia inatokeza Singida. Hatuna haja ya kuwa tunapita wote Dodoma, ndio tunaenda Singida, tunaenda Mwanza, alafu lazima tupitie Dodoma. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuanze kuweka kwenye mipango ya muda mrefu kutengeneza barabara ya Iringa inayotoka Iringa manispaa kupitia Pawaga kwenda Singida Manyoni na kuendelea huko mbele. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana wana Iringa. Iringa oye! Iringa kuchanya! Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.